Watahiniwa 10 wa mtihani wa kitaifa wa darasa la nane wamelazimika kufanya mtihani wao wakiwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta hapa Nairobi. Watahiniwa hao wakiwa katika vyumba tofauti vya wagonjwa ikiambatana na changamoto za afya zinazowakumba.
Kimya kimetanda katika chumba hiki kwenye sehemu ya mwisho ya hospitali ya rufaa ya Kenyatta ghorofa ya kwanza. Watahiniwa watano waliofikishwa katika hospitali hii kutafuta huduma za matibabu. Mtihani wa kwanza wa somo la hisabati hii leo umewapata wakiwa hospitalini, nyuso zao zikiashiria uchungu mwilini, kwani watatu kati ya watahiniwa hawa wamejifungua, mwingine akiwa na matatizo ya figo, huku watano akiwa na majeraha ya moto. Mkurugenzi mkuu wa baraza la mtihani nchini akiwa amewatembelea kuhakikisha kwamba mitihani inaendelea kama ipaswavyo. Katika ghorofa ya nne kwenye jengo hili la hospitali ya rufaa ya Kenyatta, wengine wanajikakamua, ila ni wazi kwamba uchungu ni mwingi. Madaktari wananifahamisha kwamba amechomeka mikono na miguu yote miwili, paja la kulia na uso wake. Aliletwa hapa kutoka kaunti ya Kajiado ambapo alichomeka nyumba yao iliposhika moto. Katika ghorofa ya nane, wanafunzi hawa watatu wanang'ang'ana kumaliza mtihani. Wawili kati yao wanaugua saratani ya damu na mmoja akiwa anaugua kisukari. Watahiniwa hawa 10 walilazimika kufanya mtihani wao hapa huku wakiendelea kupokea matibabu wakiwa na matumaini kwamba watafaulu kwenye masomo yao na pia kiafya. Kazugunga, runinga ya Citizen.